Kuna story nimeiona mitandaoni nikaona sio vizuri nikaipuuzia, ni sio muongo. Hii content sio kwamba nimeiona jana, nilishawahi kuiona nyuma, kipindi cha nyuma. Hii nyingine sasa jana akaandika, akaona, akaposti barua ya wanasheria, ameweka na namba pale, imeandikwa Juma Musa Mkambala aka Jux, mtaa wa Mzimuni Kawe, Kinondoni District, Dar es Salaam, Tanzania. Dear sir, refer, hii ni sasa ni wanasheria, final demand for payment of T shillings milioni 400. Yaani Juma Jux wameweka demand letter ya milioni 400 Jux kumlipa huu dogo anaitwa Kaiser P, Kaiser P, ambaye anasema alimwandikia Juma Jux nyimbo kama 6 na hakupata manufaa yake. Kwa hiyo wakaenda kwa wanasheria wakamwandikia barua, hii ni demand letter, akaandika kwa ajili ya Jux ya kumlipa milioni 400 za Kitanzania. Alianza kufanya kazi na Jux 2012 mpaka 2018. Na udogo maelezo yake ya nyuma anasema Juma Jux hamtafuti tena cha kumpigia simu na hampi msaada wowote tena. Hii ndio barua ya mshikaji wetu ambayo akampa Juma Jux demand letter ya siku 7 aweze kumlipa milioni 400 kwa sababu ya nyimbo 6 ambazo yeye anasema alimwandikia Juma Jux. Mimi nataka niseme hiki hapa. Jux now ni keki. Kwa sasa Juma Jux ni keki. Kwa sasa Juma Jux kila mtu anamtafutia engo, ni keki yani ya taifa sasa hivi. Juma Jux anafanya vizuri sana. Toka 2012 mpaka 2018, miaka 7. Ulikuwa wapi Kaiser? Why now? Yaani hilo ni swali ambalo mimi nataka nikuulize my brother. Why now? Alafu tutajuaje wewe uliandika? Unasema ulimsaidia kwenye kuandika. Maana yake kuandika nyimbo ulimsaidia kwenye kuandika. Unamsaidia msanii kwenye uandishi. Upi mstari ulikuwa wa kwako, upi ulikuwa wa Jux? Na tutaamini vipi ulimsaidia? Sawa, kakutaja, lakini hajakutaja kama wewe ni mwandishi. Si unanielewa my brother? Otherwise useme wewe unazo original zote za ngoma hizo ambazo za Jux. Mmekutana na msanii, mimi nilikusikiliza sana. Mlikuwa mnakutana na studio na Juma Jux, unamsaidia kwenye uandishi wa nyimbo, unatoa idea za nyimbo. How comes unasema haki yako nyimbo? Umesema umemsaidia nyingine kuandika chorus. Chorus, yani kumsaidia msanii kuandika chorus sio nyimbo yako. Nyimbo umemsaidia kuandika chorus. Na je, wakati unaandika chorus mlielewana vipi? Wakati unamwandikia nyimbo, kuna sehemu mliandikishana kwamba brother, mimi nakuandikia nyimbo, zikifanikiwa mtaanza kunilipa? Mlikuwa mnaandikishana nao mambo? So vitu vingine mnaonekana kama unatafuta kiki, itaonekana kama unaanza kumtafuta Jux baada ya kuona Jux kaanza kupasua anga. Ni vitu ambavyo haviwezi kukusaidia. Ni bora ukiwa smart. Juma Jux kaanza kwenda, wewe ni msanii, ulikuwa unamwandikia. Kama Juma Jux anajua una talent, mngeweza kushirikiana. Wewe unadai ni hela. Hakuna watu wanadai hela maisha ya sasa hivi ukiwa msanii. Nani anahangaika na pesa? Tengeneza connection. Wewe bado utengeneze connection. Tengeneza nafasi yako, mahusiano mazuri. Na tena kama ulivyozungumza mamako mgonjwa, unahangaika na bibi mkubwa na staff, pole sana my brother. Lakini ungetumia njia nzuri sana, huenda hata Juma angekusaidia. Ungeenda vizuri, huenda Juma angekusaidia. My brother, mimi na shida, mimi mdogo wako 1 2 3. Kama kweli mlikuwa na mahusiano mazuri, kwa sababu 2018 mpaka sasa hivi miaka 7, kwa nini katikati hamkuwasiliana? Miaka 7 hapa katikati kulikuwa na nini kinaendelea? Mimi sio kwamba naongea kumtetea Juma Jux. Naongea kwa sababu nawajua vijana wa Kitanzania. Kuna msanii akionekana kaanza kwenda, watu wanaanza kutafuta namna ya kumzorotesha, kumvunja moyo, kumwekea vikwazo. Ungetafuta namna nzuri ya kushirikiana na Juma Jux. Juma Jux ana mafanikio kuliko Kaiser. Huo ndio uhalisia. Mimi siwezi kumcheka Juma Jux eti alikuwa anaandikiwa nyimbo. Wasanii wote wakubwa wanaandikiwa nyimbo. Sio kitu cha ajabu kwenye maisha ya muziki, ni kitu cha kawaida sana. Yaani msanii mkubwa kuandikiwa nyimbo, jambo la kawaida my brother. Lakini shida ni kwamba unamwandikia nyimbo kwa mikakati gani? Mlikuwa mnaelewana kama washikaji, nitakutumia pesa, au mlikuwa mnaandikishana? Kama mlikuwa mnaelewana kama washikaji, hiyo barua yako ya wanasheria haisaidii kwa sababu hakuna uthibitisho, hakuna ushahidi. Na kama mlikuwa mnaandikishana, mmeandikishana umwandikie nyimbo, ushahidi upo?
Why demand letter na hela milioni 400? Nyimbo 6 milioni 400. Je, mliandikishana kila wimbo unamwandikia shilingi ngapi? Na hizo nyimbo ndugu yangu miaka 10 iliyopita, zaidi ya miaka 10 iliyopita, Juma Jux akiamua kuzitoa kwenye YouTube hazipunguzi chochote. Labda akasema bwana, haya nyimbo zako mimi nazitoa. Zitapunguza nini kwenye maisha ya Juma sasa hivi? So vitu vingine, kuwa smart my brother. Kuwa smart ni vipi? Tafuta namna ya kutengeneza connection, mahusiano mazuri na Jux ili aweze kukusaidia. Mimi na uhakika wewe una shida. Umesema una shida ya hela. Mtu anaweza akakusaidia tu my brother, ukapata shida zako kasi. Sasa hivi umetengeneza uadui. Yaani badala utengeneze mahusiano mazuri usaidiwe, umetengeneza uadui. Umeleta mambo ya kisheria. Juma Jux naye anatumia wanasheria wake. Nimeiona muda sana. Baada ya Juma Jux kutrend Nigeria, umeraise hili jambo. Why now? Zamani ulikuwa wapi? Kama ulikuwa unampigia simu hiyo miaka yote 7, kwa nini hii barua kuandika miaka 7 iliyopita? Kwa sababu Juma amekuwa keki. Yaani Juma sasa hivi ndio tobo lake, ameshaondoka. Kashafungua milango kimataifa my brother. Kashaondoka. Watafute kama binadamu. Kama binadamu mwenzio una shida. So unasikia my brother Kaizer, tafuta namna ya kuliweka hili jambo sawa. Mimi na uhakika kabisa mtafika sehemu nzuri sana. Mimi nilizungumza hiki hapa. Hapa nikaongea nikasema Jux nao ni msanii wa kimataifa. Nikaona baadhi ya comment na DM za baadhi ya Watanzania wasiopenda maendeleo. Kakejeli sana, wakatukana. Mimi mwenyewe wakanitukana sana. Nalipwa. Hey bro. Ngoja mimi niwaambie kitu kimoja. Mimi hakuna nyie ni washikaji na wasanii huko. Ndugu zenu wherever. Nyie ni washikaji na hao wasanii wetu. Nyie ni ndugu zenu, hao wasanii si ndugu zenu? Waulizeni. Mimi hakuna msanii ananilipa bro. Hakuna msanii ananilipa mimi nifanye kazi yangu. Hakuna hata mmoja. Kama yupo akapost, akacomment kwenye page yangu nilikulipa ufanye kazi. Mwambie comment chini. Mwambie comment. Mimi situmiki na msanii yoyote. Mimi hakuna msanii mshikaji wangu, yani isha washa, yani sio mimi nimecancel wao. Kwa sababu wasanii wanapenda kusifiwa. Hawapendi kuambiwa ukweli, kuchallenge. Msanii hapendi kumchallenge. Ukimchallenge adui yako. Sasa mimi kwangu ni good news. Mimi nafanya kazi ambayo ipo kwenye misingi ya kazi yangu. Lazima tujaribu kuchallengeana. So hakuna msanii ananilipa mimi nifanye kazi. Ukiona namsifia na nampongeza msanii, nimempongeza na kumsifia for my opinion. Kwa baada ya mimi kuona jambo fulani zuri. So wewe kwa sababu nimesema Jux ni international artist, unakuja unakiona mimi nalipwa na Jux. Jux anilipe nini? Why anilipe? Kisa kusema Jux ni international artist. Shida moja, ngoja niwaambie kitu moja. Hii game mimi naijua vizuri. Ukiona msanii fulani kaifika kimataifa, wanakwambia kasaidiwa na fulani, kaenda kwa sababu ya fulani. Ndio game yetu ilivyotengenezwa. Yaani mnataka tukikaa hapa tuseme yaani sisi fulani ndio peke yake? Haiwezekani. Kwa nini yeye peke yake? Why? Fulani ndio anaweza show za kimataifa peke yake? How? Kwa nini sio wengine? Of course kila mtu ana juhudi zake za kupambana. Jux kaenda London sio kwa sababu ya Diamond. Hiyo show sio ya Diamond. Ni show ambayo promoter kaandaa, na promoter alioandaa ni Nigeria, anaitwa Olamide. Mshikaji ameona impact ya Jux kwa wa Nigeria, kwa sababu ukienda sasa hivi hata TikTok, wa Nigeria wengi wanaoishi London, wanaishi Ulaya, wanatengeneza podcast kwa ajili ya Juma Jux. Yaani wao wanatengeneza campaign kwa ajili ya kwenda kujaza ukumbi kumsupport Jux, kitu ambacho hamjui. Wa Nigeria wanaoishi nje wanaamini bado hawajaonana na shemeji yao, ndio wanavyo podcast wanazozifanya. Ma influencer, ma TikToker wengi wanazungumza sana TikTok. Wanataka siku ya show ya Jux tarehe 13, Juni 13, wanaenda kujaza ukumbi kumsupport shemeji yao. Wa Nigeria ni watu wa maana sana. Olamide ameona impact ya JP 2025.
Ameona impact ya harusi ya Jux na Priscilla. Mwamba amepokelewa kweli kweli. Jux kapokelewa. Jamaa akaona niandae show nimuite, ndio maana akamuita dakika za mwisho. Diamond alishakutangazwa, ashakutangazwa nyuma. Akamuita Jux kwa sababu ameona impact. Jux anapendwa. Jux ataenda kuwavuta wa Nigeria wanaoishi London, Uingereza, wanaoishi Uingereza na sehemu za karibu ya Uingereza, wataenda kuangalia show yake. Ndio sababu ya Jux kuitwa kwenye show ya London. Jux ni international artist, sio international artist. Jux ni international artist, an international artist. Hiyo haina haja ya kupepesa macho na haina haja ya kumwogopa mtu. Juma ni msanii wa kimataifa. Juma Jux yule ni msanii wa kimataifa. Huo ndio ukweli. Unune, ufurahi, ulie, ucheke, huo ndio ukweli. Jux amepata sapoti kubwa sana kwa Nigeria. Wa Nigeria si wengi duniani eh? So sasa hivi popote duniani Jux akitangaza anaenda kufanya show, anawapata Waswahili wa East Africa, anawapata wa Nigeria. Uwe Marekani, iwe Uingereza, iwe Ufaransa, iwe Ujerumani, iwe Sweden, iwe Denmark, iwe wapi, anapata sapoti ya wa Nigeria na wameanzisha kampeni. Sasa angalia wa Nigeria wanavyosapoti wasanii wao. Huyu ni Mtanzania kaoa tu Nigeria. Sasa vuta picha Mnigeria anaenda kufanya show Ulaya. Nenda kwenye page ya Olamide, pita chini kwenye comment. Kama hujaziona hizo content wanazotengeneza, hizo content wanatengeneza TikTok na wapi? Nenda kwenye page ya Olamide Baron, Olamide Baron. Nenda kaipini hata hiyo content. Ameipini hiyo post ya Jux. Ndio ya kwanza kaipini pale. Soma comment, wa Nigeria wanasema nini? Utanielewa ninachozungumza. So, Jux haendi kufanya show kwa sababu ya Diamond. Jux anaenda kufanya show kwa sababu ya impact ya harusi yake. Nilitamani kweli kuona tupate show za hawa washikaji sehemu tofauti, mbili tofauti. Sehemu mbili tofauti. Diamond afanye ukumbi wake siku nyingine, Jux afanye ukumbi wake siku nyingine. So my brother Jux, this is my advice for you, out to you. This is your chance bro. Hii ni chance yako. Mimi nimeshuhudia hizo content, sio kwa kuambiwa na mtu. Mwenyewe nimeshuhudia. Wa Nigeria wanatengeneza kampeni ya kwenda kukusupport kwenye show yako ya London na Diamond na D-Voice. Hii ni nafasi yako my brother. Mimi sijajua unaenda kuitumiaje. Sijajua utatumiaje, wewe ndio unajua namna ya kwenda kujitumia ili ujitangaze zaidi. Hii ni nafasi yako kaka. Hiyo haina ubishi. Hiyo ni nafasi yako. Kazi and then maisha mengine yaendelee. So nilisema hapa kuna maisha baada ya harusi. Maisha baada ya harusi inatakiwa yawe haya. Yaani baada ya harusi yako wewe, impact inatakiwa ionekane kubwa kwenye shows, collab, kazi zaidi. Focus yako, target iwe kimataifa, soko la kimataifa. Chochote unachofanya, ushindani kimataifa. Hiyo ndio pointi. Wewe umeshakuwa mkubwa sana nje ya mipaka ya Tanzania, mkubwa mno. Usitake kujidogosha my brother, usijidogoshe. Huo ukubwa wako nenda nao. One thing for Diamond, I like it bro. Yaani kiukweli lazima tuwe na moyo kama wako. Of course mimi nazungumzaga hiki na nazungumza, siwezi kupepesa macho. Jux kafunguliwa milango sana na Diamond. Na nimependa Diamond anavyoendelea kufungua milango, amechukua Divorce kampeleka London kwenda kufanya show. Hiyo ni issue kubwa sana, hamwezi kuiona kwa haraka. Mimi nahisi ndio kwa mara ya kwanza Divorce anaenda kufanya London. Bro, Divorce anaenda kupanda stage na wasanii wakubwa, halafu na watu wengi. Mimi na uhakika wa Nigeria watakuwa wengi sana kwa sababu ya Jux. Hiyo show wa Nigeria watakuwa wengi kwa sababu ya Jux. Watu kutoka Western watakuwa wengi kwa sababu ya Juma Jux. So big shout outs, na sisi tunachotaka kutangaza muziki, hakuna kingine. So big shout outs sana my brothers.